Ushuani.
Ah, nimekuja kutembea.
Ah, sasa
Mm.
niko na Shaini hapa.
Mm.
Shaini alikuwa Zanzibar, sasa amerudi.
Mm.
Sasa nafanya naye interview, kuna vitu ameongea ni balaa.
Mhm.
Ah, anasema wewe mshirikina.
Ndiyo.
Eti ameenda huko kwa mtaalamu Zanzibar.
Mm.
Zanzibar ndo akamwambia hivyo kwamba wewe ni mshirikina, umemtupia jini.
Ndiyo. Mhm. Ndio anavyosema.
Ndo anavyosema kijana wako hapo.
Mhm. Kwa hiyo
Sasa sijajua hapo kuna ukweli gani, ndo nakuuliza hapo na kuhoji.
haya mambo mimi nishayasahau, nimemtupia jini kivipi sasa?
Ndo hapo sasa mimi nashinda kujiuliza kwamba yeye anasema ameenda mpaka Zanzibar huko kwa mtaalamu huko, ndo amemwambia kuna huyo mahusiano sijui kuna huyo bibi ambaye uko naishi naye ndo amekutupia jini.
Kwa hiyo hayo tena msimkumbushe, nikataka niwatukane bure, elewa?
Ndio.
Yaani msitaki nitukane, ninielewa, nishasahau kabisa huo ujinga.
Ndio bibi.
Huo upumbavu nishasahau tena, sitaki hata kuyasikia hayo mambo, umenielewa?
Ah, ndio.
Yeye sasa alivyowaona hivyo aliamua afanye nini? Saa afanye anavyoweza.
Ndio.
Eh.
Sawa sawa.
Kwani yeye nilimwambia huyo twende tukashike mstaafu, aliongea nini?
Bro, sio kitu kidogo. Ni ujasiri wa juu kwa mtu kama yule ambaye mashavu yameshamshuka. Sio, umeelewa? Yaani mashavu yamemshuka, sura imemshuka, sio kila kitu kimemshuka. Na sijui kama anajua kuoga vizuri. Sijui kama anajua kuoga vizuri. Kwa hiyo sio kitu kidogo mzee.
Wewe si ndo unamtambua?
Sasa mimi najua mimi kwa najielewa wakati ule. Ingekuwa sasa hivi sawa. Mfuate mtu kwa njia halali ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha, sio kwa njia ya ushirikina. Muapproach mtu. Kama ukikubaliwa sawa, na unapotuma maombi kuna kukubaliwa na kukataliwa. Unapomapproach mtu usitegemee direct utakubaliwa, kuna kukataliwa pia. Kwa hiyo utakapokataliwa basi shukuru, sema asante Mungu. Na ukikubaliwa sema asante Mungu. Ila sio muapproach mtu kwa njia ya uchawi. Unaenda kwa mganga anampulizia ndumba pup, yaani mtu akupende wewe. Bro, hiyo mbaya. Uchawi una mwisho. Yaani leo namloga afu kesho itakuwaje? Kwa hiyo mchawi anaangalia leo, angalia kesho. Kwa hiyo ukiangalia leo basi ya leo itakuwa leo, kesho ikifika
Sawa. Kwa hiyo utamkubalia akija tu hivi akakuapproach kwa kawaida?
hiyo siwezi kutoa, sina jibu. I don't know. Yeah, I don't know, sina jibu.
Itategemea na mtu mwenyewe jinsi atavyokuja na utavyomuona.
Yes, ina depend.
Na umri wake kidogo, lakini sio kama miaka 60.
Yani the way nitakavyomuona ina depend. Yani nitakavyomuona nitaangalia kama nitaamua ku date naye au nitaamua kuachana naye. Mimi ndo nayejua.
Kwanza nakuuliza hivyo, lakini utakuta labda tayari upo naye, upo kwenye mahusiano na labda
Hapana, mimi sipo katika mahusiano kwa sasa. Yeah.
uko kwenye matibabu.
Yes, kwa sasa niko single, sipo katika mahusiano. Ila nitakapoingia kwenye mahusiano basi nitajua. Sio kwenye vyombo vya habari, mtajua tu niko na mahusiano basi. Kwa sababu mahusiano sio siri. Na utajua tu yule mpenzi wa fulani. Yeah.
Haya bwana, lakini leo umetuambia vitu vikubwa na vizito ambavyo hata mwenyewe akisikia sio vizuri kabisa.
Unaweza kumpigia hata simu msikilize. Mpigie simu. Simu yako unayo? Mpigie.
Ulize vitu gani?
Mwambie Sheni kutambia 1 2 3 afu akatae.
Ngoja hapa nipige hapa simu. Napiga kweli.
Mpigie.
Na sijaongea naye muda mrefu. Sasa sijajua atapokea hizi taarifa kwa namna gani. Ngoja tupige, ila tutafanya jitihada pia za kukutana naye. Nilisevu nini namba yake? Nilisevu tu bibi. Hizi hapa kwenye notebook hapa nilisevu bibi. Hii hapa. Hii hapa namba nilisevu bibi. Hapa. Hii hapa. Hii hapa namba nilisevu bibi. Hii hapa bibi. Haya.
Ngoja nimpigie hapa. Wewe mwenyewe umenipa ruksa eh? Nipige hapa. Bibi jamani, pokea, patikane. Sitaonyesha namba hapa kwa sababu sikuisave kwenye nani. Ngoja nimpigie. Inaita. Niongea naye muda mrefu. Bibi.
Halo.
Shikamoo.
Baada za leo.
Salama tu za siku.
Safi za kwako.
Salama tu, ni siku nyingi sana bibi yangu.
Nzuri za huko.
Salama.
Niambie.
Safi, uko wapi?
Niko huku Madale.
Uko Madale? Ushuani. Ushuani.
Nimekuja kutembea.
Ah, sasa niko na Shaini hapa. Shaini alikuwa Zanzibar, sasa amerudi. Sasa nafanya naye interview, kuna vitu ameongea ni balaa. Anasema wewe mshirikina.
Ndiyo.
Eti ameenda huko kwa mtaalamu Zanzibar. Zanzibar ndo akamwambia hivyo kwamba wewe ni mshirikina, umemtupia jini.
Ndio anavyosema.
Ndo anavyosema kijana wako hapo.
Kwa hiyo
Sasa sijajua hapo kuna ukweli gani, ndo nakuuliza hapo na kuhoji.
Hayo mambo mimi nishasahau, nimemtupia jini kivipi sasa?
Ndo hapo sasa mimi nashinda kujiuliza kwamba yeye anasema ameenda mpaka Zanzibar huko kwa mtaalamu huko, ndo amemwambia kuna huyo mahusiano sijui kuna huyo bibi ambaye uko naishi naye ndo amekutupia jini.
Kwa hiyo Tena msinikumbuke nikataka niwatukane bure. Elewa?
Ndio.
Yaani msitaki nitukane. Nimenielewa, nishasahau kabisa huo ujinga.
Ndio bibi.
Huo upumbavu nishasahau tena sitaki hata kuyasikia hayo mambo. Umenielewa?
Ndio.
Yeye sasa alivyowaona hivyo aliamua afanye nini? Sasa afanye anavyoweza.
Ndio. Sawa sawa.
Kwani yeye nilimwambia huyo twende tukashike msaafu, aliongea nini?
Ulimwambia kwamba
Twende tukashike msaafu wa Biblia.
muape kwamba nani mkweli nani muongo.
Na hata hivyo akiweza twende.
Mkashike msaafu kabisa, muape. Sasa hapo bibi nimekuelewa. Hilo swala limeisha. Tutafanya hapo jitihada tu mkutane tuseme nani mkweli. Kiapo kionekane.
Ndio hivyo. Alafu sasa nikionekana kama mimi, akionekana yeye kama ndio kanikosea, atafute mbele kwa kunibebea.
Atafute mbele kwa kukubebea.
Unielewa? Atafute mbeleko ya kunibebea. Maana huo upumbavu mimi nishausahau, tena ni ujinga. Amenidhalilisha vibaya mno. Tena nilikuwa nimeshamsamehe. Sasa kama anataka alianzishe, ndio kama ninavyokuambia. Kama huo ujinga mimi nishausahau. Umeona?
Ndio.
Nimeshasahau kabisa kabisa yani.
Sawa sawa bibi.
Sasa asiniletee upumbavu mwingine, asinianzishie mambo mengine. Yeye mimi ameshanizika tayari. Sasa kitu gani tena?
Ashakuzika na shangaa sasa ndio hiyo anaibua baada ya kutoka.
Nimezikwa mimi na mwandishi wa habari. Sasa hayo mengine ametokea wapi?
Yaani umezikwa kivipi? Umezikwa kivipi?
Kwani leo hujui na maana? Nyie wenyewe si ndio mliokuwa mnaenda mnamuoji. Nyie si ndio mlikuwa mnaenda mnamuoji mpaka nimeonekana mimi niko nimewekwa kwenye jeneza, nimeenda kuzikwa sijui na mwandishi wa
Au sio sisi, au sio sisi. Sisi hatufanyagi hivyo bibi.
Nini?
Sisi hatujaifanya hivyo.
Usifanye hivyo kwa nini?
Sisi hatujaifanya hivyo kwamba tumekuzika.
Ah, wapi?
Haya bibi, basi sisi basi ngoja hapa nimuulize maswali vizuri kwa sababu ataweza kushika msahafu au Biblia?
Akiweza mimi Tayari, yani niko tayari kwa sababu huo ujinga alionifanyia. Umenielewa?
Ndio.
Kunianzisha alikonizalilisha mpaka dakika hii nilikuwa nishasahau. Kama anataka alianzishe, mimi niko tayari.
Vita imeanza tena.
Ni mpumbavu huyo, mjinga kabisa, hana akili. Kama alikuwa hana hela kufanyia kazi, kwa nini alianzisha? Yeye alikuwa hana hela ya kunilipa mimi wala ya kufanya huo mziki. Kwa nini alifanya kitu kama hicho? We weka vitu vyako vizuri, kamilisha kila kitu.
Ndio.
Au sio? Nilivyokuwa namwambia mimi, haya toa basi huo mziki. Kwa nini alishindwa kutoa?
Ndio.
Kwa nini alishindwa kutoa huo mziki?
Ndio.
Yeye anategemea hela, sijui ipatikane hela matangazo, sijui nini, matangazo si mpaka wakuite. Kama hajakuita huo mziki unautoa na nini?
Haya bibi, basi tumekusikia hapa na yeye mwenyewe amekusikia hapa, anakusikia kabisa, amekaa kimya.
Tena nikiona tena anaendelea huo ujinga wake, mwambie akae vizuri. Sasa kabisa upumbavu.
Utafanyaje bibi? Yaani utamshtaki au utafanyaje? Kakata simu. Ila tu alichokisema ukae vizuri.
Mimi nikwambie wewe sio mtu mzuri. Yaani sio kuongea ni kama ukaa kimya. Kama ongea kwa ugomvi. Hiyo kama mara kama kutumia vitisho, si ndio? Ananitisha.
Kutisha, anaongea kitu ambacho unaona kabisa na yeye mwenyewe kinamuuma.
Si ananitisha. Wacha nitishe.
Ushaifanya interview ukawa umemzika bibi, umesema
Hapana, mimi sijafanya interview yoyote. Mimi zaidi hapa niliondoka. Yeah, sijafanya interview aina yoyote unajua. Yeah.
Ulikuwa huna hela ya kufanya sanaa yako ukaamua kumtumia yeye, na kila siku anakuambia fanya kitu fulani na ufanye.
Yeah, sio kweli. Ni uongo. Yeah.
Upo tayari kushika Biblia au msahafu?
Yes, niko tayari.
Alishakwambia hivyo?
Hajawahi.
Mbona hapa anasema amekwambia hivyo na ukakataa?
Mimi hajawahi kuniambia. Ni muongo na ni mnafiki. Yeah, mimi hajawahi kuniambia hicho kitu. Yes.
Upo tayari sasa hivi kushika Biblia na msahafu?
Yes, niko nyumbani hapa nimerudi. Aje hapa au lete msahafu au lete Biblia mbele ya hadhara ya watu afu ishikwe afu tuwape. Yeah.
Na anasema yuko Madale kutembea kwenye matembezi.
Madale. Sawa, inawezekana. Yeah.
Au huko kuna mji pia?
Sasa inawezekana wewe ungemuuliza yeye kama ana mji huko au hana. Mimi sijui masuala huko mji wake. Maana Madale Ushuani huko.
Maana Madale Ushuani na yeye maisha yake tuliona kule. Na anatuambia yuko Madale. Sasa bibi hapa ameshasema huu upumbavu alishausahau na alishakusamehe.
Anisamee mimi kwa kipi nilichomfanyia? Anisamee kwa kipi?
Kwa vitu vyote ambavyo ulikuwa unaendelea kuviongea, kumtangaza.
Kama
hivyo kumchafua, anasema unamchafua.
Mimi namchafua yeye au yeye ananichafua mimi? Hiyo tunachafuana kwa sababu yeye kaniongelea shit ngapi? Mimi nilijibu. Kaongea shit nyingi, kaongea maneno mengi, kaongea vitu vingi, lakini sijawahi kumjibu hata siku moja. Sio, umeelewa? Sijawahi kumjibu hata siku moja. Lakini sasa imekuja kuwa too much. Kama kunipiga mpaka zongo, imekuwa too much. Sio, umeelewa? Kwa hiyo imekuwa too much mpaka sasa nimechoka. Yaani kama kumwambia ukweli. Na bado anaendelea kutisha tena, nitaona nini? Ataniua. Au atanifanya nini? Ataniloga.
Anakuambia ukae vizuri tu.
Nikae vizuri. Nikae vizuri. Maana ataenda kuniloga, si ndio?
Mimi sijui. Hilo hatulijui. Labda anataka kwenda kukushtaki.
Sawa, aende. Ila hamna kushtaki zaidi ya nguvu ya ushiriki, hapa zaidi ya ushirikina tu.
Nahisi hana sababu ya kukushtaki.
Mshirikina ndo kwa kushtaki. Yesu anakupiga zongo tu mbwi. Unakuwa mbwa, imeisha. Mbwi, mbwa, mbwi, mbwa, maisha yanaendelea.
Wakati anaongea ulikuwa na yani umebadilika kabisa, yani uoga na kuona kabisa upo nao.
Sio muoga, mimi siwezi kumuogopa. Mimi siwezi kuogopa kabisa yani katika maisha yangu. Mimi sijaumbwa kuogopa. Mimi mwanaume nimeumbwa, yani mwanaume anatakiwa una ujasiri na uwe unathubutu wa kitu, sio unakuwa muoga muoga vitu, unaogopa ogopa tu vitu. Mimi sijawahi kuumbwa kuogopa chochote.
Shine, Huyu ni kama mzazi wako, kama bibi tena. Lakini kinachoonekana au kinacho yeye anacho kinani ni kama unaendelea kumpump kwamba unalianzisha basi atalimaliza. Kwa nini usimsamee au kwa nini usiache tu kwamba bwana, hebu nisiongee hivi vitu tena kwa sababu tayari vitu vilishapita?
Ndio kama hivi nimeacha. Nimeacha. Mimi nimeacha lakini anaongea shit. Mimi nimeacha. Sina mimi ushakuta nimefanya interview naye kuhusu yeye. Na muda gani sijafanya interview kuhusu yeye? Muda mrefu sijafanya interview yoyote. Kwa hiyo maana nimeamua kukaa kimya. Nimeamua kufanya maisha yangu.
Lakini leo umeongea.
Ananichokonoa.
Nani ambaye amemchokonoa mwenzie hapa?
Yeye ananichokonoa mimi. Yaani yeye ndo ananichokonoa mimi, kila siku ananichokonoa, kila siku ananichokonoa mpaka ananipigia simu. Vipi mbona upo kimya? Si nini na nini upo? Nikamwambia nipo, unajua nimekufa. Si umeelewa? Nikamwambia nipo, unajua nimekufa. Mimi sijafa. Basi. Sasa mtu anakutafuta nini?
Wewe mwenyewe ndio umetuambia tumpigie hapa.
Ndio wampigie ili umpate uhakika.
Sasa uhakika umepatikana?
Si unaona kama hivyo anaogopa, anaongea mambo yake anajua yeye. Ila kiuhalisia yeye ndo ananichokonoa mimi na vitu vingi anavifanya, namwangalia tu, mimi sijai kujibu, nakaa kimya. Ndio mpaka juzi ananipigia simu, wewe upo? Mbona kimya sana? Sasa unajua mimi nimekufa. Acha mambo yake ajabu ajabu bwana.
Watu waba huenda hawaamini kwamba ulikuwa Zanzibar.
Mimi nilikuwa huko.
Huenda ulikuwa hapa hapa umejificha tu.
Hamna, nijifiche kwa nini nijifiche? Siwezi kujificha. Sema sio mtu wa kutembea tembea sana, lakini mimi muda mwingi si niko huko. Hata siku ukitaka wewe njoo. Njoo utanikuta. Sio mbali hapa, 30,000 tu boti.
Hebu tuambie sasa, Zanzibar ulikuwa sehemu gani na maeneo gani sana sana ambayo ulikuwa unapenda kutembelea? Huenda labda watu wakasema yes, kweli alikuwa Zanzibar.
Mimi nilikuwa naishi Nungwi. Ila nilikuwa napenda kutembea sana sana Nungwi, natoka Nungwi naenda Paje. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuzurura. Kwa hiyo hizo zinaweza kutajia, hizo sehemu mbili zilizokutajia. Kwanza muulize mtu atakifika Nungwi. Kuna Nungwi na Nungwini. Nungwini kabisa afike Nungwini, achana na Nungwi. Ukifika Nungwi huko kawaida, njoo Nungwini. Ukifika Nungwini kule ndo utajua. Au kutoka pale nenda Paje. So, hizo sehemu zote shamba hizo nakutajia hizo. Hizo shamba. Ukifika kule, yaani ukiwa unaenda unaweza kuona kama kwa kifara. Ingia kule bro, Zanzibar kuzuri. Zanzibar kuna raha sana, raha zote za dunia ziko kule. Yeah. Ila mimi nilikuwa niko Nungwi. Ila masuala yangu ya utaalamu kushughulikiwa nilikuwa na Kiembe Samaki. Nilikuwa maeneo ya Kiembe kule samaki. Ila nilikuwa na mimi nilikuwa nimefikia Kiembe Samaki, lakini mtaalamu wangu alikuwa kwa Mabata. Kwa hiyo baadaye nilipomaliza matibabu yangu nikawa nimeenda Nungwi. Kutoka Nungwi nikaenda Paje. Yeah.
Unaendelea kutembea tembea.
Natembea sehemu zingine ambazo tofauti tofauti. Yes.
Na matarajio yako, maana umesema kama hatuamini tunaweza tukakufuata huko. Mategemeo yako kwamba unarudi tena?
Nitarudi kwa baadaye. Nitarudi.
Makazi unatamani yakae Zanzibar?
Yes, natamani niishi huko. Natamani niishi huko sana kwa sababu ni pazuri. Yeah. Na siku sio nyingi naishi huko, nahamia huko, naishi huko. Dar es Salaam nakusikia tu kwa manati. Yeah.
Ndio nini umepewa nini huko mpaka unavutiwa sana? Ya hey.
Pazuri, yani pazuri kiufupi, Zanzibar pazuri. Kuna vitu vingi afu kuna fursa nyingi, kuna opportunity nyingi ya kufanya kwa kijana. Yes, kuna vitu vingi vya kufanya. Yeah.
Kulelewa kule kote kunaisha.
Mimi najiweza mzee. Mimi najiweza mwenyewe. Kwa hiyo Zanzibar pazuri sana. Yes, kuna fursa nyingi. Kwa kijana yoyote mimi namshauri kama anajiona yeye hana mwelekeo wote, yuko hapa Dar anahangaika hangaika, atoke aende Zanzibar. Si umeelewa?
Bibi ashakwambia.
Ameniambia nini?
Umelianzisha?
Mwache alimalize. Alimalize.
Haya bwana. Sasa Shaini.
Yes.
Kuna vitu labda umeacha kuviongea tunatamani labda kuvifahamu?
Kwa vitu no. Hakuna, ila ukweli wajua ukweli kwa mimi sikuwa mimi na ilikuwa ni ushirikina. Yes. Na kwenye mapenzi na washauri vijana wengi au watu wengi wanaoingia katika relationship wafate mtu the way jinsi alivyo, mpende mtu jinsi alivyo. Na unapompenda mtu, muapproach mtu ukiwa mkavu bila kutumia ndumba.
Au ngongwe vinini sio vindumba sio vinini vinini viko vya uchawi uchawi. Mfuate mtu direct, akikukubalia sawa, akikukatalia sawa. Kwenye ku approach kuna mambo haya, kukubaliwa, kukataliwa.
Lakini sasa hivi inaonekana vijana ndio wanatumia sana ndumba au uchawi kwenda kuwafuata watu wazima kama wao wenye pesa zao.
Yes, wengi wako hivyo.
Au na wewe ulifanya hivyo?
No, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi mwanaume ambaye najielewa, najiheshimu. Mimi ni gentleman, sio bisho. Mimi ni gentleman. Kuna gentleman afu kuna bisho. Mimi ni gentleman, sio bisho. Kwa hiyo ina maana mwanamke anapokuwa na mimi anajua sasa hapa nakuwa na gentleman. Yes.
Haya basi, tupe neno la mwisho tuage hapa kwa sababu tumeongea vitu vingi, umefunguka vitu vingi, tumemsikia bibi hapa, tumempigia na kaongea, mwisho wa siku kakata simu kwa sababu nilimuuliza unataka umfanyie kitu gani, kakata. Kwa hiyo hatujui anataka kufanyia kitu gani baada ya kuona labda kuna alianzisha tena.
Kwa neno la mwisho, kwa mimi ni mtu ambaye Shine ni mtu ambaye ni mtu poa sana. Shine wanamjua wao tofauti na Shine ambayo yuko sasa hivi. Umeelewa? Shine sasa hivi ana maisha mapya, Shine sasa hivi ni mpya, Shine sasa hivi hataki ugogoro na mtu, Shine sasa hivi ni kabadilika. Kwa Shine yule alikuwa yule, ila Shine huyu ndo mwenyewe original. Umeelewa? Kwa hiyo waendelea kunifuatilia na waingie kwenye page zangu ya Instagram, waandike shine_tz97, Instagram ya TikTok yangu waandike shine tz, shine, aingie TikTok yangu andike shine_tz97, Instagram shine tz_97. Yes. Yaani unaweka shine_tz97, shine_tz97, TikTok na Instagram. Kwa waje pale follow, wataonyesha comment zao, nitasoma na nitajibu. Chochote, mwenye maswali yote anifuate TikTok aniulize. Na mwenye maswali yote anifuate Instagram aniulize. Yeah.
Haya, nadhani tumemsikiza kwa makini sana na tumemsikiza bibi hapa kwa ufupi. Labda tukipata muda pia labda akatusikiliza na yeye tukamsikiliza maoni yake pia, anaongea nini au anahisi nini kutokana na vitu alivyoongea huyu kijana. Hii ni Foxe TV, wewe huja subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayoweka hapa. Kuna matukio mengi sana ambayo yatakufundisha, yatakuelimisha, yatakushangaza kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa Afrika yanaendelea na yanatokea.